Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutumia formula ya concatenate kuunganisha majina. Unaweza kuta mtu ana majina matatu au majina mawili. Kwa mfano labda hapa huyu akawa majina mawili na huyu akawa majina nini mawili, alafu wengine majina matatu, lakini kila jina lipo kwenye column tofauti. Sasa ukahitaji kama haya majina yawe kwenye column moja. Kwa hiyo tunachofanya, kwa mfano hapa naandike majina, hapa ndio nini, hapa ndio jinsi, kwamba jinsi itaikopi kutoka hapa moja kwa moja hapo. Haya, kwa tunataka majina yetu haya yahamie hapa. Kwa hiyo tunachotumia ni formula moja tu ya neno tu concatenate. Kwa tunasema kwa ila hapa tayari kuja concatenate, tunaanza jina la kwanza pale, tunakuja jina la pili pale, jina la kwanza koma, jina la pili koma, jina la ngapi? Jina la tatu. Nafunga mabano pale, bonyeza enter. Kwa njia hii tayari umeshapata majina yako yote matatu, lakini sasa hapa kinachokosekana nini? Ni nafasi kati ya jina nini, kati ya jina na jina. Kwa hiyo tuna edit kidogo hii formula yetu hapa. Kwa hapa tutaweka hii hapo na hii hapo, funga usemi, funga usemi, lakini tunaacha nafasi kidogo, na vile vile na hapa na vile vile na nini na koma, na vile vile hapa tutaka funga usemi, nafasi, funga usemi na koma. Kwa sababu enter hapa tayari ni na nafasi kati ya jina na jina. Kwa kupata wengine basi nashusha tu chini hapa, una copy kwenye kona hapa. Sasa kwa tayari majina yetu tumeshapata, lakini kati ya jina hili na jina hili tunaona kwa kuna nafasi moja imeongezeka, kwa sababu tumeweka nafasi hapa na nafasi hapa. Sasa kama hii halipo, kama katika halipo tayari unakuta kuna nafasi moja ifanye moja imeongezeka. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa kuongeza formula moja hapo nyuma ya hii formula inaitwa trim, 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 fungua bano pale, alafu funga bano pale, bonyeza enter. Basi tukishusha hiyo formula yetu tayari unaona hata kwa majina nani, yani ile nafasi ya wazi fanya imetolewa, kwa hiyo tuna nafasi moja kati ya jina na jina. Basi ndio hivyo tunavyotumia kanuni ya concatenate. Lakini vile vile unaweza kama usitumie hiyo neno kama umelisahau, unaweza kutumia njia nyingine ambayo nitakuelekeza hapa. Labda niongeze hapa insert, haya hapa majina. Kwa unasema sawa sawa na ile herufi ile pale, unaweka end, unaweza shift afu unabonyeza namba 7 pale kwenye keyboard yako, end, unafungua usemi, unaweka nafasi, unafunga usemi, unaongeza tena end nyingine, end hiyo hapo, unaweka end nyingine, unafungua usemi, unaweka nafasi, unafunga usemi, unaweka end nyingine kama hii hapa. Kwa hapa tumeunganisha hii na hivi vialama, unaweka end tena, unakuja herufi hii, unakuja hivi vialama, funga usemi, funga usemi, funga usemi, funga usemi. Basi kumaliza enter, taji inakuwa nafanya inakuja. Kwa hiyo hizi tumeweka kwa ajili ya kuweka nini? Kuweka hizi nafasi. Isipokuwa nafasi, labda mtu anataka kuweka labda yaungane moja kwa moja yote, unasema tu kwamba sawa sawa na hiyo hapo, end hii hapo, end hii hapo. Ukibonyeza enter inakuja kama ile ya mwanzo kabisa ambayo lakini hatuweka nafasi. Kwa hapa tunatumia kuweka hizo nafasi kwa kutumia funga usemi na funga usemi na funga usemi, ndio inaongeza ka end kingine na ka end kingine, kwa sababu tumeongeza vitu vingine hapa katikati. Kwa kama unahitaji kwa nini end zinakuwa mbili hapo kwa majina mangapi? Kwa majina matatu. Weka nafasi end zinakuwa 1 2 3 kama 4 hivi, zinaongezeka hizi mbili kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hizo nafasi. Kwa ajili ya hizo nafasi. Kwa hata hapo ukishusha huku, shusha huku Tayari na yenyewe na copy kama kawaida, majina yanakuja pale kwa hata vile unaona bado kuna nini, kwa double space. Kwa kutoa double space hiyo inakuja unaongeza nini ya trim function ya trim, formula ya trim, nafunga pale, bonyeza enter, basi nakuja kwa kona kuna double click, basi inafanya inakamilika kote. Sasa ukishakamilisha hapo, hizi formula itakuwa zisionekane kwa nini kwa mtumiaji. Kunachofanya basi, unachofanya una select mpaka hapo mwisho, una copy control C, alafu na right click, unabonyeza paste special. Ushajifunza siku ile kwenye video zilizopita, alafu unabonyeza kwa nini paste only values, alafu okay. Kwa hapa sasa hivi tayari tuna majina peke yake. Hata itokea nikafuta haya, kwa mfano nikafuta hili, tayari huko bado hafanyi haiathiriki, ila itaathirika hiyo kwa sababu hii ilikuwa bado sijabadilisha hiyo formula. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo, kwa select mpaka hapa, mpaka hapa, na control C, alafu right click, nikabonyeza paste special kwenye nini, kwenye values only, unaweza okay pale. Kwa hiyo nikifuta huku tayari hili inakuwa haina athari kwenye sehemu hizi, kwa sababu tayari formula inakuwa tayari haipo pamoja na hiyo. Kwa hata nikifuta kwa mfano nikifuta kabisa yote mpaka hapa, nikifuta hii hapa kwanza jinsi ndio imekuwa imeathirika. Na yenyewe kama kufanya hivyo hivyo, ukaja hapa na mpaka pale, ka copy, right click pale, paste special, values only, okay. Kwa hiyo save pale, nikafuta haya yote ambayo sihitaji kwa muda huu, delete. Kwanza baki tuna majina ambayo nahitaji ambayo yameunganika kwa pamoja, sio kwenye column tatu tena. Baada hapo basi tutaendelea na taarifa zingine ambazo zinahitajika, lakini majina tayari yapo ni kwenye column moja peke yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya somo letu. Basi sehemu ya pili ni kuonyesha kitu kingine. Kwa haya hizi kwa mfano sio kama labda kuanza na surname hapa, jina lako. Lenyewe ni njia hiyo utasema sawa sawa na concatenate hii hapa, kutaka koma hii hapa, koma hii, na huwa anasema jina la ukoo, afu inafuata majina, inafuata jina la kwanza na jina la ngapi na jina la pili. Funga bana pale, bonyeza okay. Kwa hapa unaona kwamba tunaanza na ngoja niweke nafasi hapa. Cha kwanza kwenye nafasi hii kuna koma, haya hapa, afu koma, kuja sehemu inafuata hapa, fungua sehemu, nafasi, funga sehemu, koma. Kwa hii ya kwanza nimeweka koma kutenganisha surname na majina mengine, alafu naweka nafasi kamoja pale. Tukibonyeza enter basi tayari itatuletea katika mfumo huo. Hapa niweke jina kamili hapa hapo James. Haya, sawa. If kama hiyo ni sawa sawa na f, sawa na f, basi iandike k, else iandike tena kwa Kiswahili, funga mlango pale, bonyeza hivi. Haya, K na M K pale. Haya, kwa hata hizi just drag tu kupata taarifa zingine hapo. Kwa imekaa hivyo. Kama mtu ana majina kwa mfano hii ikawa halipo hii, basi itabaki hivyo. Banunu Jennifer, Banunu Jennifer. Hiyo ni kwa majina ambayo yanaanza na jina la ukoo, ndio maana tunaweka koma katikati. Kwa tumejifunza hii sehemu ya kwanza, na hii sasa ili na yenyewe isilete nini usumbufu, naitoa huku Hapa tuna control C, alafu tuna right click, tunafanya paste special values only. Okay, kwa kama kufuta saizi kama zihitajiki kwa muda huu mpaka pale delete, basi nabaki na nini? Nabaki na majina katika mfumo huo. Basi hiyo ndio tumejifunza njia ya kwanza hii, majina ya kawaida inaanza na jina la kwanza. Hii njia ya pili inaanza na jina la ukoo. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie nasi tutafanyia kazi hapo chini kwenye description. Asante sana na karibu sana.